We don't get anything for free. We know that we have to deserve every win and to put everything what we have into the game. Like I said, we will probably face a team that will go on a low, low block and that we have to break them down. And this is what we will try to do, and hopefully we can win the game. We are just looking for ourselves. We need to be on the top. And we play against a team. They are at the bottom, but this is also a very dangerous team, very strong team. So we have to be, again, on our best, because they will come, they will try to get some points. And this is what we also want. This is what we also need. And our main goal is to get the 3 points.
Na kikubwa tunawaheshimu Kagera. Kagera ni timu nzuri, inaonyesha ushindani na pia watakuja kama kuonyesha quality yao na sababu wanacheza na timu kubwa. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri, wananchi wategemea matokeo mazuri. Kupoteza international games sio haina maana kwamba tumepoteza malengo ya club. Kwa hiyo na imani wananchi pia wanalifahamu hilo na malengo yetu kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo na imani kesho tutapata matokeo. Mechi haitakuwa rahisi kama watu wanavyofikiria, kwa sababu wale pia wanacheza na timu kubwa, wanataka kuja kuonyesha quality yao na kuangalia na position ya msimamo wa ligi wao waliokuwepo. Kwa hiyo na imani watakuja watajitoa 100% kuhakikisha wanapata matokeo, na sisi pia upande wetu tunataka kurudi katika nafasi yetu ya pale juu. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa ya upinzani na ni nzuri zaidi. Yaliyopita yamepita. Kwa wale ambao wana mawazo labda international match tumetolewa, labda mudi morali ya wachezaji imeshuka chini, haipo hivyo. Kikubwa waje kutusapoti, waendelee kutusapoti kama walivyokuwa wanafanya hapo awali, tuendelee kufanikisha malengo ya klabu ya msimu huu.